Ukiachana na wataalamu kutabiri hali ya hewa, wapo watu wenye uwezo wa kutabiri mambo makubwa yatakayokufanya ushike kichwa kwa mshangao. Nikisema hivi inamaanisha utabiri mkubwa wa matukio kama kuzama kwa meli ya Titanic, mlipuko mkubwa jijini New York na mengine mengi. Simulizi hii imeandikwa na Epson Amos na msimuliaji wako ni mimi Justin Shedi. Kabla hatujaendelea, naomba nikupe zoezi la sekunde moja hivi. Gusa alama ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata ujumbe pale video itakapowekwa. Na imani ushafanya hivyo. Sasa twende kazi. Namba moja, kuzama kwa meli ya Titanic. Tukio la kuzama kwa meli ya Titanic ni moja kati ya matukio yanayoendelea kuzungumzwa duniani kote kila siku. Japokuwa meli hii ilizama mwaka 1912, lakini mpaka leo hii bado tukio hili linafanyiwa uchunguzi kutokana na madhara yaliyotokana na ajali hiyo. Na hii ni kwa sababu kumekuwa na nadharia mbalimbali kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Morgan Robertson alikuwa mwandishi nguri wa riwaya kutoka nchini Marekani katika karne ya 19, ambapo mwaka 1898 Morgan aliandika riwaya iliyoitwa The Wreck of Titan, kwa Kiswahili Kuanguka kwa Titan. Riwaya hii ilielezea ujio wa janga kubwa la kuzama kwa meli katika bahari kaskazini mwa Atlantic kwa kugonga jiwe la barafu. Miaka 14 baada ya kitabu cha Morgan kutoka, lilitokea tukio lililofanana kila kitu na kile alichokiandika mwandishi huyu katika riwaya yake. Ukifananisha kilichotokea na utabiri wa Morgan katika riwaya yake, lazima utajiuliza ilikuwaje mwandishi huyu akaandika tukio kama lilivyokuja kutokea, kwani ilipofika mwaka 1912 meli ya Titanic ilizama katika bahari kaskazini mwa Atlantic kwa kugonga jiwe la barafu na hatimaye kuzama, huku ikiwa maelfu ya abiria waliokuwepo ndani ya meli hiyo. Hivyo mwandishi huyu amekuwa akihusianishwa sana na kutabiri tukio la kuzama kwa Titanic. Namba mbili, kutokea kwa Wi-Fi network. Katika dunia ya leo, yaani dunia ya kizazi cha .com, bila kutumia mitandao ya kijamii, watu huhisi kama dunia imesimama na masaa hayaendi mbele. Hivyo, umuhimu wa internet umekuwa kama moja ya mahitaji muhimu kwa binadamu, na ndiyo maana katika baadhi ya majengo ya hoteli, ofisi pamoja na vyombo vya usafiri kumekuwa na wireless network, jambo ambalo linawavutia wengi kukaa katika maeneo hayo hata kama hawana ishu ya maana. Mnajijua wazee wa wifi ya bure. Nikola Tesla alikuwa ni mhandisi na mwanafizikia aliyebobea katika masuala ya umeme pamoja na redio. Katika moja ya mahojiano aliyofanya Nikola Tesla na Corey mwaka 1926, Tesla alitabiri juu ya ujio wa Wi-Fi network kwa kusema kuwa, namnukuu, baadaye kutatokea muunganisho wa vifaa vya sumaku chuma ambao hautahusisha kuunganisha kwa kutumia waya kama ilivyo sasa. Dunia itaunganishwa na kuwa kama kijiji kimoja. Watu wataangalia maonyesho kwa kutumia vifaa vyao kama wapo kwenye tukio. Pia watu watatumia na audio na video mahali popote duniani. Mwisho wa kunukuu. Na hili limethibitika kutokana na staili ya maisha tunayoishi hivi sasa. Dunia imekuwa kama kijiji na watu wanapata kutazama Bongo Fasta kupitia vifaa vyao popote walipo. Mfano, sasa hivi upo unatazama video hii ukiwa hapa kitandani kwako. Ah, na wewe nimekuona upo hapa kwenye kochi, na wewe uliye kwenye gari ufike salama. Namba tatu, shambulio la majengo pacha jijini New York. Tukio la kulipuka kwa majengo pacha jijini New York yaliyoitwa World Trade Center huko nchini Marekani ni moja kati ya matukio yaliyosababisha hasara kubwa sana katika jiji la New York pamoja na kupoteza idadi kubwa ya watu wapatao 4,000 na kusababisha hasara ya dola za Kimarekani bilioni 2.8 sawa na trilioni 6.4 kwa shilingi za Kitanzania. Wapo watu wengi wanaodai kulitabiri tukio hili la kutisha lililofanyika siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2001, lakini mnajimu wa Kifaransa aitwaye Nostradamus alitoa utabiri ambao dunia nzima imekubaliana nao. Jamaa huyu aliweza kutabiri kupitia kitabu chake kilichofahamika kwa jina la Popular Cultures cha miaka 1500, ambapo aliandika mistari iliyoshangaza wengi, na mistari hiyo kwa lugha ya Kiswahili ilisomeka kama ifuatavyo: miaka ya baadaye Patatokea mlipuko ambao utatokea katika eneo la anga na kusababisha majengo mawili makubwa kudondoka na kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Mlipuko huo utatokea katika mji mpya utakaopatikana katika nyuzi 40 na nyuzi 47 na katika miji mingine miwili mipya. Ilipofika tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2001, utabiri wa Bwana Nostradamus ulidhihirika baada ya majengo pacha ya jijini New York kushambuliwa na ndege ambazo zilielekezwa na magaidi kutoka katika kikosi cha Osama bin Laden. Na hata hivyo, sio New York pekee, bali shambulio lingine lilifanyika karibu na ikulu ya Marekani, yaani White House, pamoja na kituo cha ulinzi wa nchi hiyo, ambapo tukio hili linasadifu kabisa utabiri wa Bwana Nostradamus miaka 500 iliyopita. Namba 4. Ushindi wa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Kuna katuni nyingi sana ambazo zimepata umaarufu duniani na wengi wetu tumekuwa tukitazama, mfano Tom and Jerry, Ben 10, bila kusahau The Simpsons ambayo ni katuni inayoaminika kutabiri mambo mengi yanayojitokeza siku za usoni. Katika baadhi ya vipande katika katuni hii vilivyorushwa katika televisheni, katuni hii ilidaiwa kutabiri ujio wa ugonjwa wa Ebola. Lakini leo hatutazungumzia ugonjwa wa Ebola, bali tutazungumzia utabiri kuhusu Donald Trump kuwa rais wa nchini Marekani mwaka 2015. Katika msimu wa 11 kipande cha 17, katuni hii inamwonyesha katuni ambaye anafanania na Donald Trump ambaye alikuwa akishuka kwenye ngazi huku akishangiliwa baada ya kushinda kiti cha urais. Na baada ya kipande hicho kurushwa mwaka 2016, wakati Donald Trump alipokuwa akiapishwa baada ya kushinda kiti cha urais, matukio ya picha yalifanana 100% na video katika katuni ya Simpson. Na tukio hilo lilithibitisha dhahiri kwamba katuni hii ya Simpson ilitabiri kuwa Donald Trump atashinda na kuwa rais wa Marekani kama ilivyo sasa. Namba 5. Utabiri juu ya ujio wa ugonjwa wa korona. Kitabu cha kwanza kinachodaiwa kuandika kuhusu ujio wa korona kinaitwa End of Days, Prediction and Prophecies, yaani kwa lugha ya Kiswahili, Siku za Mwisho, Utabiri na Unabii. Kitabu hichi kiliandikwa na Lindsay Harrison pamoja na Sylvia Browne mwaka 2008. Kupitia kitabu hiki walitabiri na kufanya unabii wa mambo mengi sana yatakayotokea katika siku za mwisho, na moja ya mambo yaliyotabiri ni kuwepo kwa korona. Japo hawakutaja neno korona, lakini walitaja sifa za gonjwa hilo na mwaka litakalotoka. Kupitia kitabu hicho, ukurasa wa 116 na 117 kimeandikwa maneno yafuatayo, nitayasoma kwa Kiswahili. Mnamo karibu 2020, ugonjwa mbaya kama wa nimonia utaenea ulimwenguni kote, ukishambulia mapafu na mirija ya bronchi, na utagoma tiba zote zinazojulikana. Cha kushangaza zaidi kuliko ugonjwa wenyewe ni ukweli kwamba utatoweka ghafla na haraka kama ulivyokuja. Utashambulia tena miaka 10 baadaye na kisha utapotea kabisa. Mwisho wa kunukuu. Nadhani utakuwa umeelewa ni kwa namna gani waandishi wa kitabu hiki waliweza kutabiri kuhusu ujio wa gonjwa linalosababishwa na virusi vya korona ambalo linashambulia mfumo wa hewa na litatokea mwaka 2020. Lakini jambo hatari lililotajwa kupitia utabiri huu pamoja na unabii ni kuwa ugonjwa huo utarudi tena baada ya miaka 10, yaani mwaka 2030, na baada ya hapo utatoweka na hautorudi tena. Kitabu cha pili kinachodaiwa kutabiri kuhusu korona kinaitwa The Eyes of Darkness, yaani Macho ya Giza, kilichoandikwa na Dean Koontz na kutolewa rasmi mwaka 1981. Kupitia kitabu hiki, mwandishi alizungumzia kuhusu bakteria fulani waliotengenezwa katika maabara za jeshi huko China zilizopo katika eneo la Wuhan, na mwandishi akadai kuwa bakteria hao waliotengenezwa katika maabara za kijeshi za China waliitwa Wuhan 400, na akadai kuwa walikuwa wakiitwa perfect weapon, yaani silaha kamili. Baada ya watu kupata habari juu ya kitabu hiki, maswali yakaanza kuwa mengi kuhusu je, coronavirus ni silaha ya kibiolojia iliyojengwa kuwapunguza watu? Bado majibu hayajapatikana. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment na kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Justin Shedi kwenye Instagram na JustinShedi_TZ kwenye mtandao wa Twitter.